We have gathered here today to officially launch my candidature for the position of Governor of Wajir. Many of you will remember that in 2022, when we were campaigning, few of us in parliament then came with the current president to Wajir County. The current president has promised us many things. Among them is the elimination of discrimination of the issuance of identity card. Amefanya hajafanya? Ubaguzi wa kitambulisho imetolewa haijatolewa? Ametuahidi atajenga barabara kutoka Isiolo mpaka Mandera. Kazi inaendelea haiendelei? Si inaendelea? Ametuahidi ile maneno ya abductions ya kusema huyu ni Al-Shabaab, huyu ni hivi, hii ya uongo itatolewa. Imeisha haijaisha? Sasa sisi tunataka kuelekea mbele na yeye. Ate kitambulisho kwa ajili hakuna discrimination saa hii, ubaguzi imeisha na tukuwe na kura. Tumetengeneza team ya kuhakikisha wamefika kila kijiji, wamefika katika kila boma, ndio watu wakate kitambulisho na wakate kura. Na kukata kura sio mwisho, lazima tujitokeze na tupigie kura rais. Hakuna governor anaweza sema SHA haifanyi kazi, si ndio? SHA is a national insurance fund. So tunaomba watu wetu hapa wale hawako wajisajili kwa SHA ndio wapate huduma ya hospitali, madawa. Msiambiwe maneno mnasikia sikia. Kwanza yule ako na SHA, enda hospitali utibiwe, ambia wengine vile SHA inafanya kazi.